Hapa ni ofisi za idara ya wakimbizi mkoa wa Kigoma, na nyuma yangu kwa makundi kama unavyoona ni mamia ya raia wa nchi ya Kongo ambao wanatajwa kuwa asilimia 99 waliofika katika maeneo mbalimbali hapa Kigoma. Kubwa ni katika hatua za kuomba hifadhi ya wakimbizi. Kwa mujibu wa mratibu wa idara ya wakimbizi kwa kanda ya magharibi hasa Kigoma, Nashon Mahundi, ni kwamba ujio wa waomba hifadhi hapa nchini uling'amuliwa tangu tarehe 5 mwezi wa huu wa tatu, na ilipofika tarehe 10 ndiko ambako idadi au kasi ya waomba hifadhi imezidi kuwa kubwa, ikikadiriwa kati ya wakimbizi au waomba hifadhi 300 hadi 600 kwa siku. Na hadi sasa kuna maeneo takriban matano ambayo huhifadhi waomba hifadhi kwa muda, wakati ambapo hutambuliwa na kupelekwa katika kambi ya Nyarugusu, wilaya ya Kasulu, ambako huko ndiko mchakato wa kuona namna ambavyo inaweza ikawafanya kuwa wakimbizi halisi unavyoendelea. Na tunapozungumza hadi sasa waomba hifadhi 630 tayari walishapelekwa katika kambi hiyo, na hadi sasa jumla ambao wanaomba kuhifadhiwa Tanzania wamefikia 2643, na ikielezwa bado mfumuko upo, na wengi wakipitia ziwa Tanganyika kutokea Kongo moja kwa moja au kupitia nchi ya Burundi. Lakini imebainika tangu Septemba mwaka jana ujio wa wakimbizi kwa makundi umekuwa ukifanyika, wengi wakiishi katika vijiji ndani ya Tanzania kinyemela, lakini pia wengine wakiishi katika kambi ya Nyarugusu ambako waliingia kinyume na utaratibu. Ikielezwa kwamba kwa sasa wote hao wanakusanyika kuja hapa ili kuomba hifadhi kwa pamoja, kuna namna ambavyo wanaweza wakajihifadhi. Haya yanatokea wakati ambapo nchi ya Kongo ipo katika hali ya taharuki ya kisiasa, ambako kuna machafuko kutokana na vita ya wenyewe kwa wenyewe kati ya majeshi ya waasi na jeshi la serikali ya Kongo. Baadaye mkurugenzi wa idara ya wakimbia huduma ya idara kwa wakimbizi Tanzania, Sudi Mwakibasi, naye atazungumza masuala kadhaa kuhusu hatua hii. Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.